Ikifika hapo hakuna extension ya muda. Kitakachofuata baada ya hapo ni penalty kwa kuchelewesha mradi wetu.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah amewataka wakandarasi na washauri elekezi wa miradi ya ZSSF kusimamia ipasavyo ili kuweza kufikia lengo lililokusudiwa. Ameyasema hayo wakati akikagua maendeleo ya miradi ikiwemo mradi wa biashara na michezo Mbweni, mradi wa nyumba za bei nafuu viwanja vya magereza, ambapo miradi hiyo itasaidia kutatua changamoto kwa wananchi kupata maendeleo endelevu.
Na mimi nimekuja kuangalia ili nione ile progress, ili tuhakikishe kwamba huu mradi unamaliza kwa wakati. Tumemsikia mshauri elekezi, tumemsikia mjenzi kwa maana ya contractor. Na mimi nimefurahi kwa sababu wote hakuna ambaye ameeleza kwamba kuna challenge. Fedha zinaendelea kulipwa vizuri, lakini na asilimia kazi nimeambiwa iko 83 na inaonekana iko inaenda vizuri. Maelekezo yangu hapa ni mambo mawili. La kwanza, mshauri elekezi, hakikisha kwamba vyote vinavyofanyika hapa vinafanyika kwa kiwango kinachokubalika. Na nalisema hili kwa sababu tunaweza tukamaliza kwa wakati, lakini quality ya hiyo kazi wenyewe pia izingatie hivyo vigezo ambavyo tumekubaliana. Eneo hili ni muhimu, eneo hili ni kwa ajili ya wananchi.
Mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF anasema wataendelea kusimamia na kushirikiana na wakandarasi waelekezi ili miradi hiyo ikamilike kwa wakati na ubora kama ulivyokubaliana.
ZSSF kwa kushirikiana na serikali, kama unavyofahamu sasa hivi serikali wanajenga barabara, lakini ZSSF tutajenga vituo vya mabasi ya kisasa vitano. Tumeanza na Kijangwani, tutakwenda na Malindi na Mnazi Mmoja baada ya kumaliza mazungumzo na Mji Mkongwe pamoja na UNESCO, lakini tutakwenda na nje ya mji. Kwa hiyo sasa utaratibu wa sasa hivi baada ya kukamilika hivi vituo vyote, ndio utaratibu wa sasa hivi wa mabasi utabadilika. Tutatafuta operator mwingine mpya, atakuwa anakuja na modern bus kabisa. Lengo kwanza ni kuweka ile public transport system nzuri, lakini kupunguza congestion mjini, kwa sababu mjini sasa hivi kumekuwa kuna congestion kubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi sisi ni mradi wetu wa kwanza, tutakwenda na Malindi na Mnazi Mmoja, tunategemea kwenda Jumbi opposite na soko lile pale, ili kwa kuzuia gari zote zinazotoka kusini ziishie pale. Tayari kaskazini kimeshajengwa, tutakwenda Fumba na Buyu kutegemea na upatikanaji wa maeneo. Kwa hiyo sasa huu ni mradi ambao utakuwa uko parallel na miradi mingine.
Akimkaribisha makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, naibu waziri wa fedha akawa na haya ya kusema kuhusiana na miradi hiyo.
Nichukue nafasi hii kukushukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa ziara yako hii ya makusudi ya kuona namna gani tunapiga hatua. Kwetu sisi Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, tumefarajika sana na ziara hii. Tumefarajika kwa sababu imetuongezea kasi ya usimamizi, lakini pia ma contractors wameyapata yale maelekezo ambayo umeyatoa hasa pale Kijangwani. Kwa hiyo itakuwa kwetu ni rahisi katika kufuatilia. Kama ambavyo akasema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pale mwanzoni, hatukuwa tumezipata hizi changamoto nyingine, lakini ni size yetu kule chini kabla hata ya kufika kwako. Niseme tu kama ambavyo uliagiza pale Kijangwani, tumechukua maelekezo yale na tutafanyia kazi kwa spidi ile ambayo mnaipenda.
Viongozi wa Chama cha Mapinduzi na mbunge wa jimbo la Malindi na jimbo la Pangawe wakampongeza rais wa Zanzibar kwa hatua ya utekelezaji wa ilani ya CCM kwa hatua nzuri.
Leo na Magharibi B tumependelewa. Tunakuomba utupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Tunampenda sana. Tunampongeza kwa kazi kubwa anazozifanya na tunamwahidi 25. Hapa hakitaeleweka. Lazima mitano tena. Ya nguvu tena ya nguvu kuanzia 80% kwenda juu. Hilo tunamwahidi kwa kazi nzuri anazozifanya kwa wananchi wake wote. Maendeleo hayana chama. Chama cha Mapinduzi sisi, yoyote anayekaa kwenye majumba haya atahudumiwa, atapewa maisha mazuri. Sote ni Wazanzibari, sote tumpende rais wetu, tujenge nchi yetu. Nchi hii tutaijenga sisi wenyewe kupitia viongozi nyinyi mahiri mnaofanya kazi zilizotukuka. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalieni kila laheri, ubunifu wenu uzidi kupamba moto, makubwa yaendelee. Ilani mshamaliza. Sisi ilani hatuna deni na nyinyi. Sisi tunangoja 25 mitano tena ya nguvu kwa Dr. Hussein.
Naomba utufikishie salamu.
Wananchi wa jimbo letu la Malindi kwa kweli wamefarajika sana kwa kuheshimishwa kama hivi na Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Sio mradi huu peke yake, kuna miradi mingi mikubwa ambayo imefanyika ndani ya jimbo letu. Hospitali ya kisasa pale Lumumba, soko la samaki pale, lakini na maduka mengine hapo, ya mengine yashafunguliwa, lakini miako mengine yako njiani ya kufunguliwa. Kwa kweli tukufikishie salamu sana, mwambie tunamshukuru sana kwa utekelezaji mkubwa wa ilani kama huu na hasa kutuheshimisha jimbo letu la Malindi. Kwa kweli kwa hivyo alivyotufanyia, wala sio na wasiwasi wowote ya mitano tena.
Kweli tasema kwamba labda pengine tuseme tu kwamba tukutume wananchi wa Pangawe ukamwambia Mheshimiwa Rais kwamba tunafarajika sana na tumeridhika sana na kazi ambazo anazozifanya. Haya yote haya maana yake ni neema ya yale aliyosema Mheshimiwa Rais wakati wa kampeni, yajayo yanafurahisha. Na kama yajayo yanafurahisha kweli yanafurahisha. Leo tumekuja hapa maana yake sote tumefurahi. Kwa hivyo ukampe salamu za wananchi wa Pangawe kwamba wananchi wa Pangawe wamefurahishwa sana na namna ambavyo unavyofanya shughuli zako. Asante.
Wakandarasi wakawa na haya ya kumwelezea makamu wa pili kuhusiana na miradi wanayosimamia.
Yake kuna mini supermarket, kuna maduka matano, kuna na jimu ya wanawake, jimu ya wanaume, kuna saluni ya kike, saluni ya kiume. Halafu eneo letu la pili ni child playground, ni eneo la mapembea kwa ajili ya kufurahika watoto wetu mbalimbali. Aidha tuna mini soccer field ambacho ni kiwanja kwa ajili ya michezo cha nyasi bandia kidogo tu. Vile vile tuna ma swimming pool mawili, moja litakuwa la wanaume, moja la kike. Aidha tuna msikiti mdogo kwa ajili ya watumizi na majirani wa eneo hili. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa, msikiti huu tumeweka kitu cha tofauti ambayo ni eneo la kuoshea maiti pamoja na kuhifadhia maiti, tutaenda kujionea. Vile vile tutakuwa tuna restaurant mbili ziko nyuma yako hapo Mheshimiwa kama zinavyoonekana.
Alianza kwa alikuwa na wiki mbili za mobilization ambao tarehe 23, 24 mwezi wa 8 ndio alianza mobilization kwa ajili ya kujenga hii mradi wetu. Unaisha mwezi wa tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2024. Mpaka sasa hivi mradi umefikia 83% na progress yote ya kazi ndio hiyo ya 83%, na mradi wote kwa ujumla una thamani ya bilioni 7.1.
Sasa ambayo tumefika sasa hivi nyumba zinaonekana hivi. Kama nilivyoeleza awali, tulianza kuseti kwa upande huu hapa. Hizi nyumba zimeshakamilika kama 99%. Bado hatua ya mwisho kwa ajili ya kuweka power connection tunaendelea nayo pamoja na maji ili nyumba ziweze kukamilika. Lakini pia nyumba ambazo ziko nyuma kidogo ni hizi ambazo tuliziseti zikiwa za mwisho. Hizi nyumba ziko 95%.
Ziara hiyo ya makamu wa pili wa rais ya kuikagua miradi ya ZSSF ilianzia katika eneo la mradi wa biashara na michezo Mbweni, nyumba za bei nafuu, viwanja vya magereza, kituo cha mabasi Kijangwani na eneo la maegesho Malindi. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment. Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.